Haleluya, amependeza sana. Kila mmoja amgeukie mwenzake na amwambie amependeza sana. Asanteni sana. Ni wakati mzuri kabisa tunaweza kuanza ibada yetu. Ninaenda kukaribisha kikundi cha sifa na kuabudu. Baada ya sifa na kuabudu, tutaendelea na mambo mengine. Karibuni kanisa. Makofi na vigelegele. Haleluya.
Ibada ya wiki ijayo ya Jumapili. Sema amina. Sema amen. Kwa neema ya Mungu, kama tulivyoomba kwa muda mrefu na majukumu ya askofu wengi mnayafahamu, mara nyingi mnanikosa kwenye ibada. Amina. Na mara nyingi mnajikuta mko na mama au mko na wazee wa kanisa. Amina. Kwa neema ya Mungu na kwa maombi tuliyoendelea naye, Mungu ametupa neema, tumempata mchungaji ambaye mimi nitakapokuwa sipo, yeye atakuwa afisa, hapatakuwa na upungufu wowote. Amina. Wale ambao ilikuwa mnamisi huduma kwamba hakuna mchungaji, sasa usifanye hivyo. Amina. Kwa hiyo nikuombe Jumapili baada ya wiki ijayo usikose. Mwambie mwenzako usikose. Lakini hata wale ambaye hawajakuwepo leo waambie kwa hamasisho, mtie moyo. Ukiona kuna mtu analegalega, mtie moyo, maana wakati tulionao tupo kwenye vita. Wokovu ni mapambano. Amina. Ukimwona mwenzako anazimia moyo, analegea, mtie moyo, mwambie Jumapili twende kwenye ibada, tuna mchungaji ambaye Mungu ametupa kwa maombi ya muda mrefu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu wa mbinguni awabariki.
Karibu sana ndani ya ibada njema ya leo. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili. Tunawakaribisha sana na Mungu awabariki. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wote tugeukiane, tupeane mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sitakuwa na mambo mengi ya kusema, mengi zaidi atayasema mchungaji mgeni Pastor Samson ambaye ndio atakuwa msemaji, na niseme maneno mafupi katika Biblia kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 11, kuna neno ambalo Biblia imelisema pale. Biblia inasema ni Paulo akiwa anawaandikia Waefeso, lakini ni waraka kwa watu wote. Bila mtumishi wa Mungu Pastor Sam, ili nilo kanisa la Bwana, karibu na Mungu wa mbinguni akubariki. So welcome. Piga makofi na vigelegele anapokuja pastor. Amen. Makofi na vigelegele. Amen. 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 Karibu pastor, hili ndilo kanisa la Bwana na uwe huru. Ni watoto wa Mungu, chochote kile Mungu anakupeana kwa ajili ya kanisa, uwe huru.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Samsoni kutokea Bukoba mjini. Nimefurahi sana. Baba Askofu, Mungu akubariki sana, kwa sababu baada ya kupata barua ya wito ikabidi nitii amri. Haleluya. Haleluya. Ningependa watu wote tupungiane mikono namna hii.
Amen. Tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema leo. Asante kwa neema yako kubwa na kibali chako ulivyotupa tukaiona siku ya leo. Wengi mno wametamani kuiona siku ya leo lakini hawajabahatika. Sisi ni wakina nani e Bwana? Sifa na utukufu ni vyako. Tazama Mungu wa majeshi, tunapokwenda kujifunza, Mungu wa majeshi, tazama ili neno lako sijalitoa mimi bali umelitoa wewe Mfalme Mungu muumba mbingu na nchi. Tazama nitakapowalisha wanafunzi wako, watoto wako chakula hiki kikajenge ndani ya miili yetu na likatutie nguvu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine tunapokwenda kwenye neno. Amina. Neno letu la leo, somo letu linasema upendo. Upendo. Amina. Upendo ni kitu cha thamani. Amina. Na ni agizo ambalo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu, tumesisitizwa na Mungu kwamba tunatakiwa watu wote tupendane. Amina. Na Biblia inasema kama hauna upendo wewe si chochote mbele za Mungu. Amina. Basi ningeomba msomaji wangu unisomee Wakorintho 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Amen. Amen. Amina.
Tena nijapokuwa nabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena na kujitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifai.
Hainifai kitu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anasema kama hatuna upendo sio kitu. Amina. Amen. Upendo sio kitu. Amina. Amen. Upendo. Amen. Amina. Upendo. Amina. Hapa tumeona Mungu amesema kwamba hata kama tukiwa na imani ya kuhamisha milima, amina, kama hatuna upendo sisi sio kitu. Amina. Tumeangalia upendo walio wengi, mtu anasema kwamba ameokoka lakini hampendei mwenzake mema. Amina. Hamtakii mwenzake mema. Kuna mwingine anasema kwamba ameokoka lakini aongei na jirani yake. Amina. Kuna mwingine ni mtumishi wa Mungu kabisa, ni mpendwa hapa hapa kanisani, lakini haongei na jirani yake, haongei na muumini mwenzake. Amina. Amen. Hayo yote ni upendo. Amina. Upendo. Upendo. Amina. Amen. Basi ningeomba mtu mmoja anisomee Mathayo 22 mstari wa 37. Mathayo 22 37. Mathayo 22.
Nitasoma Mathayo
Amen, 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 amen.
22 mstari wa 37, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndio.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Amen.
Niendelee?
Hapo hapo, ishia hapo hapo.
Amen.
Tena ndio iliyo ya kwanza. Amina. Amina. Kumbe hapo tunaona Mungu anavyotusia kwamba tupendane. Amina. Na Biblia inatuambia kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, kama unavyoipenda nafsi yako.
Unavyojikwaa ukaumia, si ndio? Amina. Si unajikwaa unaumia? Si ni wewe hapo? Lakini ndivyo unavyotakiwa upende mwenzako, kwa sababu hautaki mabaya ya kupata wewe. Amina. Hautaki mabaya ya kupata wewe, lakini usitake mabaya yampate mwenzako. Haleluya. Basi Mungu awabariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Rafiki yangu. Hivi ibada ya leo umeionaje?
Kwa kweli ilikuwa imependeza.
Yule mchungaji mgeni umemwona vizuri?
Ndio, nimemwona.
Mwenyewe alikuwa vizuri, alikuwa anahubiri, anafanyaje, ila sasa cha kushangaza alikuwa anaongea, anahubiri, anafanyaje, anaangalia yule mdada mgeni yule. Kwani wewe hujaona au?
Nimeona, lakini sijajua kinachoendelea.
Ndio hivyo sasa. Majibu tutayapata. Rafiki yangu, bye. Mimi ngoja nijongee nyumbani.
Basi nitaona rafiki yangu. Mungu akubariki.
Haya, sawa.
Safari imeshafika hapa nyumbani. Wewe mke wangu Mary.
Abe mwanangu.
Uko wapi?
Nakuja.
Na pikipiki hujaosha. Uko wapi wewe?
Nakuja. Kuja mume wangu jamani, nimeshafika baba.
Yaani hivi muda wote mimi nakwambia uoshe pikipiki. Wewe ulikuwa unanena mimi mjini.
Ndio nilikuwa naanza kuosha baba.
Haya masaa kijinga.
Oh my God.
Jinga wewe.
Mungu wangu. Nini hiki sasa Jehova? Tazama nimetoka kuabudu.
Happy music.
Hivi TV yangu imeenda wapi mwanangu? Tumeibiwa.
Kwa ni kaka huyu.
Hivi TV yangu imeenda wapi?
Kama mimi kaka kaichukua huyu.
Umemwona?
Hamna, sijamuona lakini atakuwa ni brother.
Mungu wangu, watoto wataniua mimi. Watoto jamani, sio watakuwa wameweka wapi TV mwanangu?
Sijui brother tunamfanyaje huyu.
Atakuwa ameshainywa pombe tayari. Hivi nimfanyeje mimi mtoto mimi jamani? Nipeleke kanisani ukamwombee. Nipeleke wapi huyu mtoto jamani mwanangu, sasa tutafanyaje? Kuna TV sasa nitaitoa wapi mimi tena?
Hata sijui kaka nikawaje sijui.
Happy music.
Uh-oh.
TV yangu iko wapi?
Nini mama? Mbona unagombana nini?
Nionyeshe TV yangu umepeleka wapi?
Mbona unaleta?
Ila ninachohitaji kuwashauri, naomba mjue Mungu mwanangu.
Umebadilika mno.
Wewe Mungu ni wako.
Mvuta bangi ni wewe.
Hamna shida.
Mlevi ni wewe.
Si ndio kazi yangu.
Kuiba ni wewe. Jamani, hebu mshaurini mdogo wenu. Angalau aache hayo matatizo alionayo. Twendeni kwa mchungaji.
Mchungaji kufanya nini? Siendi bwana mama, siendi kabisa, siendi.
Naomba basi tuamke tusali wanangu.
Mama, tupe baraka kwanza, tuombe ili tuone kama ataweza kubadilika.
Mimi hakuna kuniombea.
Inawezekana akabadilika. Piga magoti basi tuombe.
Magoti ya nini bwana? Omba bwana, hapa si ni baraka zinafika. Omba.
Mshukuru Mungu. Asante Mungu Bwana, asante Mungu na Mtakatifu, asante Mungu Ebeneza, asante Mungu Bwana kwa kutuongoza katika kanisa hili Baba, ukatuongoze sisi watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba na kushukuru, amina. Asante Mungu Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukamsaidia mtoto wetu Bwana, ukamwondoe katika matatizo haya alionayo. Tunavunja nguvu za giza, za kipepo, za kijini, za kiganga Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakemea mapepo yote Bwana, tunaharibu Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amina, nilikuonaga kanisani.
Sawa.
Sasa naomba zile soda ndogo ndogo zile
Za shilingi ngapi?
za 10,000 hiyo hiyo.
10,000 yote? Basi sawa.
Hamna.
Asante.
Ndo tayari.
Habari yako? Samahani. Ila unajua tangia muda ule nilipokuona mara ya kwanza nimetokea kupenda. Na kama hutojali nilikuwa naomba tuwe wachumba kati yangu mimi na wewe.
Kwa hiyo mchungaji, ulivyoniona kanisani ukawa umenipenda, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwamba wewe hauna mwanamke.
Sasa ningekuwa na mwanamke kweli ningekwambia maneno.
Sawa. Kama ulivyosema, lakini mimi naishi na kakaangu. Na hili jambo siwezi nikalichukulia mimi peke yangu, lazima nimshirikishe kakaangu.
Sidhani kama kuna tatizo, unaweza ukamwambia kaka yako, alafu tena baada ya maongezi yako wewe na kaka yako, nilikuwa nahitaji tuwasiliane ili uweze kuja mjini.
Nije mjini vipi labda?
Si unakuja kama kunitembelea au?
Yaani kutambulishwa mjini.
Ndio hivyo.
Sawa, lakini ngoja kwanza nimshirikishe kakaangu nione anasemaje, nitakujulisha.
Nitafurahi nikisikia hivyo.
Sawa, mimi nilikuwa naondoka.
Haya, asante. Mimi ndo nataka kuja.
Nataka uje. Kweli? Basi mume wangu, uko vizuri? Naomba nikuombee baraka ili uweze kwenda salama na uweze kurudi salama.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Ninakushukuru Bwana wangu na Mungu wangu kwa ajili ya mume wangu. Tazama anapoondoka mahali hapa Bwana, aende salama, haudumu salama, lakini pia aweze kurudi akiwa salama kabisa. Ni katika jina lako takatifu, jina lenye nguvu lipitalo majina yote, naomba hayo machache nikishukuru. Amen. Mume wangu usisahau zawadi.
Wewe mwanamke wewe na zawadi wewe.
Hebu subiri basi. Kabidhi hela, lakini pia nitakupa zawadi hii. Ukimaliza kuhubiri ufute jasho. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Uwe na safari njema.
Haya, asante, usijali.
Amen.
Asante.
Pole Nzuri.
Habari za hapa? Umeshindaje?
Salama. Niko vizuri kabisa. Karibu sana.
Oh.
Karibu Mungu, umechoka huko vibaya. Naona huko.
Kwanza kabisa nina njaa, nina uchovu, nina usingizi.
Una njaa? Naomba kwanza ukabadilishe nguo upumzike, nikuandalie maji, chakula tayari, uoge, ule mume wangu vizuri.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Okay, naomba basi maji ya kuoga.
Sawa, ngoja nikuandalie. Maji tayari.
Maji tayari.
Naomba tende ukaoge.
Okay.
Haya,
Oh my God.
Hodi. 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 Hodi.
Karibu. Oh, wow, kaka huyo. Wow, jamani kakarate. Mdogo wangu umependeza. Karibu sana mdogo wangu. Karibu. Karibu. Umependeza. Kama wa Ulaya. Karibu.
Za siku.
Nzuri.
Sasa nimepotea.
Nimewamisi.
Sasa.
Karibu sana. Karibu mdogo, nakaa na mdogo wangu.
Naye bwana.
Nimemisi siku nyingi.
Hapo hujanimisi?
Kaka na ulivyopendeza.
Acha basi.
Jamani mnaniangalia kwenye vioo. Na mimi nilikuwa nayo hapa mkononi. Nilikuwa nasoma soma hapa. Msinitishe na habari ya mjini. Kipi?
Dada, hata simu hamna kabisa, nakaa kimya kabisa.
Eka. Majukumu tu kaka yangu.
Kweli? Tukumbuka bwana.
Nawakumbuka jamani, nimefurahi sana. Mimi pia mdogo wangu.
Vipi shemeji yuko wapi? Mbona sijamuona?
Shemeji amechoka, alikuwa ibadani, alikuwa amepumzika.
Sawa.
Ndio.
Sasa mimi sikuona bwana.
Ngoja nikamuite basi.
Haya.
Haya, sawa. Wamekuulizia mpaka basi.
Acha basi.
Kweli? Naye.
Shemeji.
Kuna nini? Mbona sielewi? Nini kinaendelea?
Shemeji karibu. Karibu karibu kwako.
Mume wangu, kuna nini kinaendelea hapa?
Dada.
Mume wangu, kuna nini? Hebu kaa kwanza. Mume wangu, nini kinaendelea?
Dada.
Kaka, nachokiona nakiona. Mdogo wangu, nini kinaendelea hapa? Mbona siwaelewi?
Sielewi.
Unasemaje?
Ndio mchumba wako huyo?
Mume wangu mimi? Mchumba wako wewe?
Acha madharau shemeji.
Yesu wangu. Mume wangu. Mume wangu. Unataka utufanye basi na wewe mume wangu ni mchumba mdogo wangu. Kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini unatufanyia hivi mume wangu? Kwa nini? Hebu niache.
Ni kweli au?
Mume wangu, kwa nini unatufanyia hivi? Mbona sielewi?
Kweli. Alichoongea ni kweli huyo?
Mume wangu, wewe si mtumishi wewe? Wewe si mchungaji? Kwa nini unafanya upuuzi kama huu? Kama huwezi kazi ya uchungaji ukafanya hata biashara. Kwa nini unafanya mambo ya kwa nini mume wangu?
Kweli.
Si ukafanya hata kazi nyingine lakini kwa nini unatuaibisha na kutudhalilisha ndani ya familia moja? Kabisa mdogo wangu, kabisa. Mimi siwezi kuishi na mwanamke kama huyu. Siwezi. Na mwanaume kama huyu mimi.
Shemeji
Naondoka.
Unajua mke wangu.
Usiniguse.
Shemeji,
Mimi naondoka. Tena ndugu zangu, naondoka, siwezi kuishi Hapa mimi.
Sikujua kama ni mume wako.
Sasa ya star bana. Nasikia. Sasa nyamaza. Wewe kusema
Sikujua kama ni mume wako.
Kaka, ni aibu hii.
ndio ni aibu kweli, lakini sasa jinsi ishatokea.
Kaka, ni aibu.
Mke wangu, lakini
Kitu gani tuongee? Unaomba kuniaibisha kabisa kweli na mdogo wangu. Naomba kweli kabisa.
Lakini mke wangu, naomba usipandishe hasira tulize mke wangu.
Niache.
Nimeshamaliza.
Hodi. Hodi.
Nenda basi mfungulie mke wangu. Sasa
Hodi hapa. Karibu. Asante.
Mama.
Wow, Samsoni.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo. Karibu dada.
Marahaba. Wow.
Karibu dada. Karibu tu. Karibu. Karibu sana. Hebu kaa hapo basi. Habari za nyumbani mama?
Nzuri.
Upo?
Shida ni nini? Hebu niambie, mbona unalia? Hamna, sio kusema unalia. Mbona unalia? Kuna shida?
Ah, ana furaha mama tu ya kukuona.
Mama, naomba niwe mkweli kwako. Niambie. Naomba niwe mwazi. Niambie kuna nini? Mama, mume wangu amenifanyia kitu kibaya. Anamtumia mdogo wangu. Mdogo wako tena? Amenitenda mume wangu mama. Mwanangu Samsoni. Mbona umetuaibisha kijijini? Mbona umenitia aibu? Eh? Mbona umenitia aibu mbele za watu? Ni nini umekifanya hiki?
Mama, mama, pamoja pia na mke wangu. Naomba mnisamehe.
Wewe ni mchungaji, hutakiwi kufanya mambo kama hayo. Umeniaibisha mtoto wangu.
Ni kweli mama, lakini naomba unisamehe pamoja pia na mke wangu. Naomba unisamehe pamoja pia na dada yako.
Kwa nini unanitenda wifi?
Naomba unisamehe jamani. Naomba unisamehe. Mke wangu, naomba unisamehe.
Kwa kweli umetuaibisha, hata fati kuja nayo haipo. Tunabidi sisi tuondoke kwa kweli, sina hata muda wa kukaa hapa.
Hapana mama.
Umeniaibisha sana.
Hapana mama, usiseme hivyo mama.
Umeniaibisha mno. Mimi mama yako mzazi umeniaibisha mno. Kijijini nitasemaje? Mimi nikasema mtoto wangu ni mchungaji, alafu nafanya mambo kama hayo. Nyamaza mkaka. Nyamaza mtoto wangu. Nyamaza, hayo yote yataisha. Yataisha. Nyamaza, futa machozi.
Lakini mdogo wangu,
Futa machozi.
Yaani umemkosea sana.
naomba unisamehe. Mama, naomba unisamehe. Pamoja pia mke wangu, naomba unisamehe jamani. Mimi
Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe na kuondoka naondoka, umenikera, umeniaibisha. Kwa heri. Twende kijana. Twende.
Mama.
Twende.